Mtazamaji wa Morning Dew, na tambua kwa uzuri zaidi unafahamu kile ambacho kiliendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, mvua ambazo zimeendelea kunyesha katika mkoa huu siku ya Jumapili. Mvua zilikuwa kubwa sana na ikatulazimu leo hii kuendelea na kutazama hali ilivyo ya mazingira mbalimbali. Hapa nilipo nipo katika maeneo ya Kigogo pembezoni mwa mto Msimbazi. Ukitazama bado hali si nzuri kwa wakazi wa hapa kutokana na mafuriko ambayo yaliwakumba kuanzia siku ya Jumapili. Leo ni siku ya Jumatatu, kanilazimu kufika hapa kuangalia hali ilivyo, na ukitazama watu wameanika nguo hapa, kwa maana hakika watu wanaendelea kuketi katika nyumba hizi, ndio nyumba zao, na kwenda kuzungumza na baba hapa ambaye pia ni mkazi wa maeneo haya. Pole sana na kadhia hii ambayo imewakumba.
Ndio hivyo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Wilson Mjema.
Wewe ni mkazi wa maeneo gani?
Banda langu hilo unaona hiyo.
Okay, sawa. Na tumeona tangia siku ya jana wengine wakikaa juu ya bati kutokana na mafuriko ambayo yametokea hapa pembezoni mwa mto Msimbazi. Na mpaka leo hii, mpaka muda na wakati kama huu bado maji hayajaondoka. Shida ni nini maji haya kutembea na kuondoka?
Maji kama jana hayana mfereji, ingekuwa maji hayana mfereji yashatoka. Hamna mifereji ya kutoa maji. Ulikuwa huo wasite jenga barabara ukauziba huo, ndio kwa unatoa maji Msimbazi kule Lamada kupeleka Msimbazi, sasa hamna. Ndio yote yanazagai.
Na lakini tumeshuhudia wengine wakiwa wanazungumzia kuhusiana na swala zima la kile ambacho kinaendelea pale, mkandarasi ambaye anajenga pale amejaza kifusi kwamba ni moja ya sababu ya maji kurejea huku.
Ndio hiyo sababu kwamba maji pale hayapiti, ndio nikakwambia mifereji hamna ya kupeleka maji kule. Yule kaweka kifusi, lakini toka mwanzo pa mifereji ulikuwa huo wa Msimba wa toka Lamada. Sasa baada ya kujenga wakauziba, ulikuwa unasafishwa kila wiki. Kila wiki ulikuwa unasafishwa. Waweza kuanza ujenzi wa barabara wakauacha mfereji, maji hayatoki. Ingekuwa yanatoka saizi yote hamna.
Sasa wito wako kwa serikali, tulishuhudia jana mkuu wa mkoa Albert Chalamila alikuwa maeneo ya Jangwani na akasisitiza sana kwamba wanapotoa taarifa kwamba muame maeneo ambayo yana uhatarishi kipindi hichi cha mvua, wananchi mnapaswa kuchukua hatua hii mapema, lakini kwa upande wenu mnaonekana kama nyinyi bado sana kuondoka katika kupisha hali hii ya mvua. Hili pia liko vipi kwa upande wako?
Sasa mjomba, kuhama kupo kama mwanzoni ile 2011 wale kule walipewa viwanja, sisi kwa tupewa viwanja utahamia.
Kwa nyinyi ni moja ya watu ambao mkupata fursa ya kupewa viwanja vya Mabwepande
Waliopata viwanja kule Jangwani na ng'ambo ya Kigogo, lakini Msimbazi bondeni hamna aliyopata kiwanja kote.
Jangwani. Na mpaka hivi sasa mchakato wa nyinyi kutoka hapa kuhama labda kuwapatia ploti maeneo ambayo yatakuwa salama kabisa uko vipi?
Unatoka kwani kuna mtu anapenda kukaa namna hii mjomba?
Sawa sawa.
Kuna vitoto, kuna wagonjwa, kuna kama nyumba hiyo ya pili kuna mzee haiwezi kutembea. Bado anang'ania, hana uwezo.
Mimi nikushukuru sana.
Inshallah.
Naam, mtazamaji wa Morning Dew, Hoseni Gabriel umeketi studio, lakini bado watu wana mazingira magumu. Ukitazama ni binti ametoka kuoga na anaelekea ndani. Ametoka kuoga lazima akanyage maji kwenda ndani, na akitoka hapo ndani lazima akanyage maji kwenda kupata huduma ya kila siku. Baba bwana, karibu bwana tuzungumze. Karibu tuzungumze.
Maji yako mpaka ndani, pale wewe.
Karibu tuzungumze. Sawa sawa. Bado nipo hapa Kalunduka kuletea kile ambacho kinaendelea katika pembezoni mwa mto huu Msimbazi. Kaka, habari yako?
Salama ndugu mwandishi.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Twalibu Omari.
Bwana Twalibu Omari ni mmoja wapo wa mtu ambaye umekumbwa na kadhia hii ya mafuriko katika maeneo haya. Kwa upande wako unazungumziaje hali hii?
Kikweli ni janga na tuko naomba tu serikali waongee na mkandarasi wajaribu kufungua njia ya mifereji ili sisi raia wao tu salama. Maanake unajua hali yenyewe ilivyokuwa maisha duni, shida, mtu huwezi kutoka ghafla uame, kipato chenye kidogo kinasumbua. Na hali kama ndugu mwandishi, magonjwa ya milipuko ndio yanapoanzia haya. Choo unaona kipo pale, mtu anakoga maji yanatiririka huku na watoto zetu, majirani zetu, ndugu jamaa, marafiki. Kwa hiyo hata magonjwa ya milipuko ni wazi yataanza kuanzia huku Msimbazi.
Endapo serikali ikisema wakazi wa nyinyi wa Kigogo hapa pembezoni mwa mto Msimbazi wanatoa viwanja, mtoke maeneo haya kwenda sehemu zingine, mtakuwa tayari?
Kwa sisi wengine ni wapangaji. Kwa wenye nyumba kama watakuwa na utayari, wakae na serikali wajue nini cha kufanya ili mambo kama haya yasiwe yanajitokeza sana, kwa sababu ni sio zuri hata kwa kiafya kwa mwanadamu, sio zuri sana.
Labda kodi ya pango kwa hapa ambapo unaketi ni kiasi gani?
30,000, 25 mpaka 40, inategemea na uzuri wa nyumba.
Mtazamaji wa Morning Dew, tumezungumza na wakazi wa eneo hili ambalo ukitazama kuanzia chini ya mguu wangu leo ilikuwa ni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuangalia kile ambacho kinaendelea baada ya mafuriko ya siku ya jana. Ukitazama pale mama na ana bomba la maji, kwa maana kwamba huduma mbalimbali za kijamii zinaendelea, lakini kwa pembezoni hapa ukitazama ni moja ya binti ambaye anaendelea yeye kufanya shughuli zake za kawaida akiweza kufua nguo baada ya kadhia ya mvua kubwa ambayo imenyesha katika jiji la Dar es Salaam na kukumbwa na mafuriko makubwa sana. Hakika serikali ina kazi kubwa sana kufanya juu ya wananchi hawa wa Tanzania kuokoa maisha haya wakazi hapa wa pembezoni mwa mto Msimbazi hapa Kigogo, kuona kwamba wanawasaidiaje kuondokana na kadhia hii ya mafuriko. Ni siku baada ya siku mvua zitakaponyesha. Tulimsikia jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila akizungumza kwamba serikali kuna juhudi kubwa sana ambazo wanataka kufanya kuhusiana na wananchi hawa kuondokana na kadhia hizi ya mara kwa mara. Nikiripoti kutoka hapa katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko pembezoni mwa mto Msimbazi, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka wa Jehova Jire TV.